Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, la pili kushukuru Mafia Boxing kuelekea tarehe 26 viwanja vya Posta. Kwa hiyo naita kama hivyo, unaona wadau wa Manzese na Watanzania wananisikia, tunaelekea na koti ya mama tarehe 26 viwanja vya Posta. Mafia Boxing Iddi Pialali ataunguruma tarehe 26 viwanja vya Posta, Dar es Salaam.
Unaenda kucheza mkanda wa Afrika, kwako ni furaha kubwa kiasi gani?
Nimepata bahati hii, kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu ni kwa mara ya pili cha mkanda wa Afrika. Kwa hiyo nina furaha kubwa na wadau wa Manzese kama wameipokea hivi ilivyo, na Watanzania pia wamepokea. Nina furaha na hakikisha na Tanzania sijawahi kuangusha na sitoangusha, tutafurahia kama tulivyofurahia siku ya leo.
Rasmi wazungumza na mashabiki zako na Watanzania ambao wengi wanaamini tarehe 26 hiyo Pialali huenda angecheza na Mfaume kama ambavyo taarifa zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zungumza na Watanzania sasa hivi wanakusikia na wanakutazama.
Watanzania nafikiri mnaniangalia Iddi Pialali. Nilitegemea nicheze na Mfaume, lakini game imeshindikana kwa sababu ya viwango wa ubora wa bondia. Mfaume ni bondia ameshuka lenki sana. Kwa hiyo mimi lenki yangu ipo juu. Kwa hiyo nilishindwa kucheza naye kwa sababu lenki yake ipo chini. Hata nikimpiga knockout sipati faida kwa Mfaume, hata akimaliza nimempandisha yeye. Kwa hiyo nilitaka kwanza asogeze lenki juu, acheze na fight hata mbili ili mradi hii tucheze mimi na yeye. Hii fight ipo pale pale, lakini kwanza asogee lenki yake kwa sababu hana faida na mimi. Kwa hiyo nafikiri ni bondia anaokuja mwenye faida na mkanda unaochezea ni mkanda mkubwa kwa niaba ya Tanzania na hii furaha kwa Tanzania. Kwa hiyo ndio hilo tu ninachosema ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wanaosikia. Fight tarehe 26 na mgeni international fight.
Bondia mgeni kutokea nchi gani?
Nafikiri baada ya siku mbili tutajua anatoka nchi gani. Bado sijajua, lakini mpaka baada ya siku mbili nafikiri tutajua anatoka nchi gani.
Kuna story mabondia kubwa huwa mnachagua sana mabondia kucheza nao. Ili kwako umeshirikishwa kwa namna moja au nyingine na kuambia kwamba bondia unaocheza naye anatokea taifa fulani?
Kwanza mimi sina kawaida hiyo na wote mnajua Tanzania game kwanza dabi nazicheza na game ngumu nazicheza. Hakuna game nyepesi toka nicheze game. Game zote nacheza ni ngumu na sijawahi kumchagua bondia. Mimi naangalia bondia mwenye lenki mzuri ili mimi nipate faida juu kupitia bondia na ucheza naye. Yaani lenki yake ikiwa juu, ana nyota mbili, nyota mbili na nusu, najua nikimpiga nitasogea, lakini bondia wa chini siwezi kucheza naye kwa sababu hata nikimpiga haina faida kwangu. Na sijawahi kuchagua bondia, na nyinyi nafikiri mashuhuda waandishi habari wote mliokuwa hapo. Mabondia wanacheza ni wengi wa Malawi, wa Zambia, na yule anacheza na yule Tina Mpei, niliye kucheza naye na alipewa mechi ya Mfaume akaikataa, nikapewa mimi nikacheza nikampiga. Kwa hiyo mabondia wengi niliocheza nao wakali, wakali zaidi yangu mimi, lakini nimewapiga.
Hali yako inaendeleaje kempo?
Kempu ipo vizuri na mpaka unavyoona hivi wote wa Manzese wameamua kutokea kwa wingi kwa sababu wanaamini Manzese ninayofanya na waamini bondia yao ni bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kempu ipo vizuri na maandalizi yapo vizuri mpaka dakika hii ya ubora hapo sawa kabisa.
La mwisho kuzungumza na Tanzania.
Watanzania, naombeni support zenu tarehe 26 viwanja vya Posta na koti ya mama, ili mradi tupate ushindi na mkanda tusherekee Mafia Boxing. Napenda kuwashukuru kwa sababu Mafia Boxing ilimuona Pialali kwa wapi ilibidi wamsogeze. Kwa hiyo naipenda kushukuru Mafia Boxing sana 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 kwa kuona umuhimu wangu na kuona ubondia nafaa kwenda juu. Kwa hiyo napenda hilo, na Tanzania pia tarehe 26 njooni mwangalie Pialali inavyounguruma. Mimi ni Simba. Mimi ni Simba wa kupiga KO ya mama. Kwa hiyo hii nakwenda kupiga knockout ya mama tarehe 26.
Sana.